Mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Daniel Sillo amewatembelea wahanga walioathiriwa na mafuriko Dareda, Dabil na Ari, akiwapa pole na kuahidi kutoa msaada wa bati 100.
Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Samaki safi. Safi. Jamani, poleni sana kwa matatizo ambayo yametukuta. Taarifa nilipata toka tarehe 4. Bahati mbaya mtakumbuka kuna wenzetu wa wilaya Hanang walipata changamoto kubwa sana ya kuingiliwa na matope. Kwa hiyo sisi wabunge wa mkoa wa Manyara ambao ni wenyeji tulihamia Katesh kwa ajili ya kusaidiana na serikali katika kupanga mipango mbalimbali na kupokea misaada kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini, ambako alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri kadhaa, lakini jana alihitimisha Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tuko naye pale Katesh kwa ajili ya kusaidia watu wale. Kwa ndugu zangu wa Semak, nikasema baada ya shule jana kwisha, leo nihamia hapa kijijini kwetu kuangalia madhara yaliyopatikana. Lakini wakati najiandaa alfajiri kwenye saa 11 nikapokea simu kutoka Dabil. Dabil na wenyewe wamepata changamoto, mawe yametoka milimani na mvua ile ya usiku imesomba nyumba ya kwanza ya mwenyekiti wa kata ndugu yetu Florido, nyumba yote imechukuliwa na maji, nyumba nzima imeondoka. Lakini mama wa jirani pia nyumba imeanguka, ameumia, hajaumia sasa ameumia, na mtoto mchanga, na nyumba kama tatu zingine zimeanguka. Kwa hiyo asubuhi saa 1 kasoro nilianzia ziara kule Dabil. Tukaona mkutano kama huu na wazee, tukafanya na dua kabisa, na ile sala ya mila ya wazee tukaifanya pale, lakini tukatoa wito kila mmoja kwa imani yake amwombe Mungu ili mvua hii ambayo imeambatana na maafa iwe mvua ya kiasi, ili tupate mazao ambayo tunatarajia, kwa sababu tulimwomba Mungu mvua inyeshe. Sasa imekuja na matukio haya ambayo tunashuhudia. Kwa ndugu zangu wa Semak, poleni sana sana, tuko pamoja na mimi, na nakumbuka sasa siku ile tukio lilitokea, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja hapa na alipotoka alipiga simu, bwana, nimefika eneo lako, kuna changamoto imetokea kwenye kitongoji hicho, lakini iko misaada mbalimbali ambayo imeanza kuja. Kwanza niwapongeze sana nyinyi wenyewe wananchi wa kitongoji hichi, mmejichangisha kusaidia wenzetu ambao wamefikiwa na maafa haya. Tunawapongeza sana, jipigeni makofi.
Hatua ya mbunge huyo kuwatembelea wahanga na kutoa msaada imewapa faraja wakazi wa maeneo hayo.
Sisi wanaseloto pamoja na kijiji cha jirani cha Bermi kuja kutuona na kuwaona wale walioathirika na mafuriko haya ya mvua inayoendelea kunyesha kwa muda huu wa masika. Nikushukuru sana kwa kujitolea kwa kiasi cha bati 100 ili angalau hawa watu tutafute maeneo ya kuwasitiri kwa muda ili wajenge hata angalau vibanda vya kuishi kwa muda huu.
Ya kusaga chakula hakuna, hawana namna ya kujisaidia. Sasa hivi tuseme sasa shule inafungwa, wanafunzi wanakuwepo nyumbani, lakini sasa huduma ya huku ni ngumu, mawasiliano hakuna. Hao watu sijui tutawafanyaje. Vifuko kama vitatu hapa, hapa tumeweka viwili, kule mbele kuna vifuko viwili tena kule mbele havipo tena.
Ukaja kutuona wana kata ya Dareda, kijiji cha Seloto na Bermi, kuangalia madhara tuliyopata, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna kifo chochote kilichotokea, hicho ambacho tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana kwa mchango wako wa bati 100. Kwa kweli kwa walengwa wale ambao nyumba zao zimeathiriwa kabisa, inaweza ikawasaidia, sio inaweza kabisa ikawasaidia. Kama wanakata wa Dareda, tutaendelea kukaa na uongozi wa kijiji kuangalia hao ndugu zetu ambao sasa hivi makazi haya hayawezekani tena kuishi. Basi kama kijiji pamoja na kata tutaangalia sehemu wazi ili tuweze kuwagaia hawa ndugu zetu angalau robo robo ili waweze kujenga nyumba ya kuishi. Mheshimiwa Mbunge, tunakusaidia, tunakushukuru sana kwa msaada wako na hatutachoka. Umetusaidia bati 100 na sisi tutaangalia watu wataenda kukaa wapi. Tutakapokwama bado tena tutakuhitaji Mheshimiwa Mbunge. Tukutakie kila laheri kwenye kazi yako. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.
Hii ni Walter News. Endelea kutufuatilia.